Na mtazamaji, ni tarehe 20 mwezi ni wa Januari mwaka 2026. Nakwambia mwezi unakaribia kuyoyoma, mwaka unakimbia tena zaidi. Ni siku ya pili, siku ya Jumanne ambayo huwa tunaangazia masuala yanayohusiana na jamii, na hii leo kwenye mada yetu tutakuwa tunaangazia haswa masuala ya social media au mitandao ya kijamii. Nikurudishe nyuma, wikendi iliyopita kulikuwa na huyu binti ambaye picha yake au video yake ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii akidhulumiwa kwenye klabu. Ndio madai ambayo tutakuwa tunayaangazia. Je, mitandao ya kijamii imefika mahali ambapo inatumiwa ipasavyo au inatumiwa kwa njia tu yoyote ile ambayo mtu anafikiria, anaamka asubuhi, anaona wacha leo mimi ni post hii, anaona leo asubuhi wacha niamke niweke hii. Yaani mitandao ya kijamii imekuwa ni mahali ambapo mtu anapost kitu chochote ambacho anataka. Ndio madai ambayo tutakuwa tunazungumzia leo kwenye Dira ya Mabadiliko, na nina Hortensia Mbiu ambaye ni social media manager, na vile vile nina mwanabinti mmoja atakuwa anatupa jina lake kwa anafahamika Rihia, lakini atakuwa anatupa majina yake kamili ili tuweze kufafanua na kuchambua kwa undani kuhusiana na mitandao ya kijamii. Zungumza nami kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV underscore 13. Unatazama Dira ya Mabadiliko, mimi nafahamika kama Pius Kariuki. Karibu. Karibuni sana.
Asante.
Naona mmefurahi kweli kweli. Labda tu tuanze kwako, jina lako na uliniambia wewe ni social media manager.
Yeah.
Utakuwa unatupa kwa undani jinsi ambavyo mnatumia hii mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa tupe jina lako.
Kwa majina ni Hortensia Maitha Mbiu. Yeah, I'm a social media manager. Yeah, na tuendelee kukaa pamoja ili tujue. Yeah.
Naam.
Okay, thank you so much for inviting me. My name is Cynthia Nyambura. Mi sijui niseme mi ni nani, lakini mi ni bibi ya chief.
Bibi ya chief.
Eh.
Aha.
So mi nikaa mdogo wake tu.
Okay. Hiyo ni nzuri. Umesema unaitwa Cynthia Nyambura.
Yeah.
Alright, msikilizaji, mtazamaji, naamini umesikia tuna Hortensia Mbiu na vile vile tuna bibi ya chief. Labda tu kwa kwanza, naamini kwamba nyote mmetazama ile video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Labda tu nianze kwako. Wewe ulichukulia hiyo video namna gani?
Ah, mi, okay, on my side, mi kwangu niliona like watu wengi wanasema ati that girl, oh, okay, that man ako na makosa. Lakini ukiweza angalia hiyo video, remember hata kama you are drunk, in mind you as a person unajuanga ni nini imeendelea. Unaona hata mtu akiwa mlevi akitusiana atajua lilitusi mtu fulani. So that girl knew what it was happening.
Happening.
Unaona? Cause huwezi niambia ati unainuliwa kwanza unasema ati naweza piga BG. Ukiwa mlevi unakumbuka kuna kitu inaitwa BG? Ati inanichukua ati you are taking me a video. Ati acha kunichukua video. Unaona? So that girl knew what she was Yeah, and what was happening.
She was doing.
So makosa, watu wengi wanasema that man must be arrested or what, but honestly that girl has ako na makosa pia yeye.
Haya, wacha tutafika hapo tujue nani alikuwa na makosa, lakini kwako Cynthia, hiyo video ulichukulia namna gani wakati ulipoona?
Yeah, as for me, yeah, she said she's a social manager.
Media.
Anadili na mambo tu ya internet ana manage. So I would say the online part haijakuwa managed well because actually mi nikiongelelea hiyo video, remember I'm not the only one mwenye ana watch me as a young adult. Remember kuna watoto wadogo. Yeah, wale wenye wako hapo kuchekechea, yani wanaona uchi wa sister yake mkubwa ama wengine mamake mkubwa, unaona? It's very bad for me. I took that as a very negative energy. Yeah.
Kuna kitu ambacho umesema kwamba msichana ni wa kulaumiwa, kuna wale wanalaumu kijana. Hapa wewe unadhani si wote wa kulaumiwa au nani haswa tutamlaumu? Huyu wa kurekodi, huyu anasema alipewa pombe akapewa powder fulani, ndipo saa kujielewa. Kwa maoni yako wewe unamlaumu nani?
Mi kwangu namlaumu msichana and I'll keep saying that cause tunasemanga if you respect yourself, someone else will respect you. Huwezi niambia unaenda kwa mwanaume umevaa minisketi alafu you expect that man ati will respect you. Si anaona like you're entertaining him, like unataka aone ni nini kiko ndani. Unaona? So you yourself, you exposing yourself. So msichana ana makosa, mwanaume ana makosa, yeye alikuwa ana enjoy. Eh.
Si alikuwa huyo dem alienda kwa huyo mwanaume abaiwe pombe, si ndio?
Mhm.
Adeke afreshe huyo mbabazi wake. So that man was enjoying mali yenye analipia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh.
Na mtazamaji, kuna maswala ambayo yamekuwa yakitokea, watu wanakutana kwenye mitandao ya kijamii, hamjawahi patana, hamjawahi onana. Manake na kisiwa hawa wawili walionana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu kijana anatoka US,
Mhm.
Yeah.
msichana yuko Kenya.
Mhm.
Ile ni online dating. Online dating imekuwa mingi sasa hivi, wakati huu unakutana na mtu kwenye mitandao ya kijamii, mnapendana, unapendana na mtu ambaye hujamuona, hamjaikutana.
Mhm. Mhm.
Vipi hivyo mnachukulia vipi nyinyi kama vijana?
Unajua, as I can say, the young people, unaona bahati maybe kama Hotiana ameenda pale hivyo online, amepatana na kijana, wameweza kupendana, wakachumbiana tena wakaolewa na they stay for a long time.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Naona hey, kaya aliingia online, why can't I? Kwani mimi siwezi pata mtu naingia, of which bahati yake haiwezi kuwa bahati yangu.
Mhm. Mhm.
So hii inakuanga ni mambo tu ya peer pressure.
Na peer pressure.
But zingine zi work.
Mhm.
It's not that online dating is bad, but ukifanya venye inafaa nayo ikuwa ati Mungu alipenda ukapatana na mtu online, basi itakuwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwako unashirikiana na online dating or una do away with it? Wewe unaichukulia vipi? Maanake hawa wawili walipatana online, sasa wamekutana siku ya kwanza, na siku ya kwanza inakuwa ni kumembarrass huyu mwanadada.
Yeah. Yeah.
Je, online dating kwako iko sawa au vipi?
Okay, mi kikwangu online dating is haiko okay, it's good, at the same time it's not good.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Mhm.
Like for me, mi kwangu mi personally it's not that good.
Mhm.
'Cause remember, you don't know this person well, you don't know the aim of that person.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
'Cause ukiangalia kama msichana ni first time wamepatana, but vitu zenye anafanyiwa is just a shame.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yeah, so for me online dating it's a no.
Mhm.
But mostly tena venye amesema pia pressure, watu wengine wanajua nikidate na mbabazi wa US, one thing ako na pesa.
Mhm. Mhm.
Nani sahi msichana mgani huyo ataitikia kukaa maskini? Hakuna. Mi nisikie mwanaume ako US na ako na magari kaa 10, unafikiria sitaitikia kudate na huyo mtu?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nitaitikia.
Mhm.
Yeah, so remember one thing, people wanaitikia online dating because of peer pressure, and other people wanaitikia online dating because of money.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Haufikiri kwamba utasemekana kwamba uko desperate na pesa, uko desperate, umesikia mtu ako na pesa, yes. Kama huyu alisikia atapelekwa US, atapewa vitu, akafika mahali pia, hiyo ni kujiembarrass.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi hana zile pesa, hana zile gari, zile ahadi zote aliahidiwa hana.
Yeah. Yeah.
Hauoni kwamba nyinyi wanadada wakati mwingine pia mko na desperate na mapenzi juu ya pesa?
Okay. Honestly, most of us, we are desperate, not because of love, but because of money.
Mhm. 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 Of money.
As I told you, hakuna msichana saa hii ataitikia kuishi maisha ya umaskini.
Mm.
Hakuna.
Mhm.
Including me, hakuna.
Mhm. Mhm.
So everyone like anafanya juu chini kwa sababu maybe Rihia amepata mwanaume wa US, naona Rihia anabaiwa gari, naona Rihia analetewa maua, naona Rihia anafanyiwa nini. So even me ninaona cause nishapata mtu ananiambia hizo mambo zote, let me acha niingie box.
Mhm.
Unaona? So obvious I know that at the end of that dating maybe that man will buy me that car, maybe he'll take me to US, unaona?
Mhm.
So sitaitikia kudate na mwanaume maskini, nitaitikia kudate na umbabas.
Mm, baba.
Yeah.
Mhm. Mhm. Rihia, kwako labda kuna wanadada wanajikakamua kupata pesa zao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu amesema hawa desperate ya pesa. Kuna wale ambao wanajikakamua kupata pesa zao.
Mhm. Mhm.
Wewe kwa maoni yako ni yapi?
Ningesema nowadays, as I can say, it's not about ati muangalie tu wanadada tu ndo wanataka pesa ya kirahisi.
Mhm.
Pia nowadays tunao wanaume pia wanataka kuwekwa.
Mhm.
Unapata men pia hawataki kuchoka, and still me I would just advise, hata kama unasema hakuna mwanamke anapenda, yeah, unaweza penda upende kukaa maisha ya kiumaskini, but still you can work, because if you have, tunaambiwangwa be a lady beauty with brains.
Mhm.
Mhm.
Usikuwe too beautiful with no brains. You can work and upate kajob kadogo kakue na kaende. Tunapata kuna madem ma CEOs of big companies, na yetu kuna mwenye unasema unataka pesa ya mzungu mzee ama muhindi mzee, unajua huwezi jua.
Mhm.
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 Yeah.
Na kuna swali nilikuwa nimemuuliza mwenzako kuhusiana na ile video.
Mhm.
Mhm.
Labda wewe kwa maoni yako Ungetofautisha kati ya hiyo video, nani ana makosa kamili?
Me, I would say, no, first thing first, these people are adults. Hakuna mwenye ameambiwa si wamefikisha miaka ya kukunywa pombe.
Yeah.
Because hakuna mwenye ako under 18. Hiyo ni raha zao. Hizo hatukatai, kuchukua video hatukatai, kufunuliwa nguo hatukatai, mwili ni yake.
Mm.
Ama yeye ni ya, unajua huwezi jua, kila mtu anakuwa na boundaries.
Yeah.
Maybe yeye yake anamwambia, wewe unaweza nifunua ukitaka, ama unaweza angalia tu hata kwa watu ukitaka. But the problem ni kuileta kwa ya internet. Because si kila mtu anataka kuona mafuru.
Mm.
Unaona?
Ehe. Ule mwanaume
Shida ni kuileta, but mi ningetaka kusema the problem ni mwenye alipost.
Aliposti.
Kufanya hizo vitu zote si shida na haituhusu sisi kama Wakenya.
Na ndio maana baada ya ile video kusambaa, ule mwanaume alikuja kwenye mtandao akasema kwamba yeye hajui nani, alisema simu yake ilihackiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni uhakika au ilikuwa ni porojo?
Ah, acha nikwambie.
Mhm.
We humans, we got brain.
Mhm.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Mbona hiyo simu yako ihackiwe after ushachukua video ya uchi ya okay, ni sawa imehackiwa, si ndio?
Mhm. Mm.
But why take your phone unainua matako ya mwanamke alafu you are taking a video?
Mhm.
Mhm.
Unaona? So you had an aim of you know what you are doing. I cannot even pay Rihia, nimwambie nihackie simu, send this thing.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So hapa pia saa zingine we use brain, eh? Anaweza tuambia yes imehackiwa, lakini mbona achukue video? Si angeenjoy, angeinua hiyo nguo aenjoy ye peke yake.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Haya. Kuna swala ukisikiza kwenye video vizuri, kuna ule mwanadada alikuwa anasema kwani siku hizi Nairobi kuna wadada wanavaa umbrella.
Mhm.
Mm.
Inasemekana siku hizi bwana hamvai umbrella.
Ah, okay, tunavaa ya kazi gani?
Ah.
Hey.
Eh?
Hey.
Ehe.
Okay, acha nikwambie.
Ehe.
These days tunasemanga your dress your choice, ndio?
Mhm.
Mbona ufungie hiyo kitu, acha ipate hewa.
Mm.
Eh, acha ipate hewa. Eh, mbona uvae?
Ehe. Aha.
Eh, si unaona kama mwanaume eh?
Kwa hivyo yule mwanadada alikuwa sawa.
Eh, she had a right.
Mhm.
Eh, si hewa inaingia.
Ehe. Bibi ya chifu. Chifu yako sawa usipovaa umbrella.
Mhm. Hiyo mimi siwezi kosa kuvaa, manake kama mwanamke unafaa kujiheshimu.
Mm. Mhm.
Anything can happen. You can just go umevaa nguo huna hiyo umbrella then ufaint.
Mhm.
Mhm.
Ukifaint upate kwenye unafaintia ni vijana wadogo ama ni watoto, ni watu unaweza ita mtoto wangu.
Aha.
Waanze kuona the Red Sea. Si unaona itakuwa shida jamani, but mimi ningetaka kusema wanawake vaeni ngudha.
Waliona kitambo. Mm-mm.
Aha.
Mm.
Aya, asante.
Mm-mm.
Haya, mtazamaji, tunaendelea na mjadala kuhusiana na mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo ile video baada ya kusambaa, yule mwanamke alikuwa embarrassed na bado anaendelea kutafuta justice. Kwa hivyo tutakapokuwa tunarejea, tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Martha Ngugi ambaye yuko kule nje. Pia tusikie sauti yako ni ipi na maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili lote. Je, mitandao ya kijamii imefika mahali inatumiwa na njia isiyofaa? Mitandao ya kijamii imefika mahali inatumiwa na njia isiyofaa. Kwa hivyo endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV _13. Tunachukua mapumziko mafupi, usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, shukrani kwa kuzidi kutazama runinga ya Kings TV. Kipindi hewani ni Dira ya Mabadiliko, kipindi kinachokukujia kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi, na leo ikiwa siku ya Jumanne tunaangazia maswala na mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo mitandao ya kijamii inachukuliwa na njia rahisi tena zaidi. Na nilikuwa nimekuahidi uzungumze nasi au utagusana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV. Na namuona Victor Vicky anasema, did anyone realize that before Opande tried to lift up the dress ni huyo dem alimshautia hana umbrella, so technically he was just confirming it was true. Kwangu if it doesn't look like his fault, ama mnaonaje wase? Alright, asante.
Namuona Justice Muthinya anasema the video was taken while she knew it and smiling, so she is part of the ordeal. Asante. Maitai anasema tell them to wear long dress then. Nilikuwa nikuja hapo kwa mavazi. Mnapaswa kuvaa manguo marefu ili mwache kuwaka wanaume kwenye temptations.
Remember, a man is a man. Hata nivae nguo refu inafagia. Eh? Uso kwani nimefunika? Sijafunika. Ka uko na uso rembo, a man will want to know kama huko kwingine bado kuko ama hakuyuko. Unaona? So hata nivae yenye inafika huko juu, a man is a man, atataka kujua. Yeah.
Bibi ya chief, naona kweli unaburuta, unang'ang'ana.
Si ati yangu si fupi sana. Kwa sababu kuna nguo fupi. Hii yangu ni venye tu iko juu ya magoti kidogo. But then mume wangu anaipenda hivyo.
Vizuri. Mimi nakumbuka kitambo mama angekuwa umevaa hivyo anakuja na kufunika na leso, manake wanaamini kwamba nguo inafaa kupita magoti. Ama tuko kwenye generation hiyo?
Hii ni generation nyingine tafadhali. It's either you wear a trouser or wear a short dress. A long dress labda tukienda harusi.
Asante. Haya, kuna huyu anaitwa Nalobo Patrick anasema okay, but does the law allow her to walk naked in public? Asante. Charles Njai anasema we have already seen it, don't need sharing, si watembee uchi. Asante. Elema anasema alright, asante kwa ujumbe wako. Kuna jumbe nyingine huwezi soma hewani. Sugu anasema alright. Asante. Hao wanatusiana kweli kweli. Sasa tuachane na ile video. Video tumekubali imesambaa kila mahali.
Yeah.
Lakini hauoni kwamba boy child huwa hatetewi na mtu? Boy child huwa hatetewi manake sasa hivi baada ya ile video tuliona Mosiria na ule mwanadada wakishughulika sana huyu James Opande ashikwe, na nasikia sasa hivi hawezi safiri kwenda nchi yoyote jirani, hata hawezi rudi US.
Yeah, remember, yeah, ni ukweli. Boy child ukiangalia hawananga haki. But this huyu Mosiria ama ndo nani, mi sipendi pendeleo lake. 'Cause yeye ana listen in one side. Remember, kukiwa na kitu imehappen, listen to both side. 'Cause this girl, venye tu unasikia most of them wanasema she knew what the video ilikuwa inachukuliwa. Pia mwenyewe anasema acha kunirecord while smiling. Unaona? Remember, ukionyesha mtu, okay, if a man ka wewe sasa ukiweza kuja kunikatia, nikikuonyesha meno utaona, ah, aka ni kasichana, ah, box na kalegea. But nikikuonyesha yo, mind you, so you know you'll get that ka fear of, hey, sijui msichana atanichukuliaje ama nini, unaona? Then this lady, as we said, amevaa nguo fupi. Do you expect a man ata respect? Atamrespect?
Haya, niruhusu nikukate tu, manake naarifiwa tuungane na mwanahabari wetu Martha Ngugi ambaye amekita kambi kule nje ili tuweze kusikia sauti ya wananchi jinsi ambavyo maoni yao pia kuhusiana na video ile. Martha, usukani wako.
Naam, na nakupata salama Bwana Pius Kariuki, leo nikiwa nimekita kambi katika kaunti ya Kiambu ambapo nimeweza kupatana na raia mmoja ambaye atatueleza kuhusiana na suala la utumiaji mbaya wa mitandao ya kijamii. Na hili jambo limetokeana kuhusiana na wiki 2 zilizopita, tumeona kuna video zimekuwa zikienea kuhusiana na msichana ambaye anaonekana kudhulumiwa klabuni. Kwa hivyo, pengine ukitusongea utuambie majina yako na utuambie hili jambo limekuhusu vipi ama limekuuma vipi, na utuambie mitandao ya kijamii, je, inadhulumiwa kivipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Steven Doti Kariuki, mimi ni mkaaji wa huku Kiambu. Ningependa kusema hiyo video ilipoachiliwa, ilinigusa kwa sababu msichana ambaye amekuwa akijipa nini heshima, sasa amedhulumiwa, yaani ameaibishwa kule mtandaoni, na mitandao imekuwa ikitumika kwa njia mbaya kwa sababu ya wengine wamekuwa wakitusiana kule mitandao, kumekuwa na video za pornography zimekuwa zikiwatchiwa huko. Ningependa kuambia serikali kwamba waweze kuzingatia hizo sheria za mitandao ndio ili watu wakose kutumia mitandao vibaya.
Hivi kwa maoni yako, pengine unaonelea ni mwanaume ana makosa katika ile video ama ni msichana?
Kwangu naona ni msichana kwa sababu ni yeye alienda bila umbrella huko kilabuni, na mwanaume pia ako na shida kwa sababu alipost hiyo video kwa sababu ya nini? Na hufai kupost hiyo video kulingana na sheria. You are not allowed to hufai kunini kuachilia video ama picha kama mtu mwingine hajakuruhusu.
Naam, asante sana, na hayo ndo maoni ya raia. Umesikia kwamba amesema maoni yake ni msichana ana makosa kwa maana hakuwa amevaa umbrella, ila hayo ni maoni yake. Kwa sasa ushukani ni kwako. Jina langu ni Ngugi Martha.
Naam, shukrani Martha kwa maoni hayo. Tunaendelea kufuatilia tu. Umesikia sauti ya wananchi jinsi ambavyo wanasema na kutoa maoni yao.
Yeah.
Kuna kitu ambacho ulikuwa sasa unasema kabla hatuja kukatiza.
Like, okay, ndo nilikuwa nasemaje, do you expect me as a lady nikuje nimevaa nguo fupi? Haya, nimevaa nguo ambayo mwanaume anaweza ona like maziwa ya mtoto, unaona? Do you expect that man will respect you? Because atakuwa zile like, if she's not respecting her body, why should I respect her body? Unaona? Then she has the audacity ya kusema ati kama ati kwani siku hizi wasichana wa Nairobi wanavaa umbrella. Unaona? Like she knew what she was unaona, akitoka kwake hakuwa mlevi, si ndio?
Same. Ni kweli.
Okay, alitoka bila kuvaa umbrella, si ndio? Alivaa nguo fupi, si alikuwa, she knew what alikuwa anaendea kwa huyo mwanaume, si ndio? Eh, so mi sioni aibu yenye ameaibishwa, yeye mwenyewe ndo alitaka kujiaibisha.
Kujaibisha.
Mhm.
Asante. Bibi ya chief, naamini nyinyi mnapokea kesi nyingi pamoja na mume wako chief.
Mhm.
Wewe kwa boy child, jamani, boy child amekandamizwa, hakuna mtu anamtetea, amefungiwa kwenda nchi jirani, amefungiwa, yani hata hawezi rejea kazini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo napo vipi? Manake wewe uko kwenye sheria.
Unajua kitu moja, this thing, unajua sasa hiyo inakuanga ni kawaida ya Wakenya. Wanapenda kushindia story mingi zenye hazina, tunaweza sema si nzito, na hazituhusu sisi kama wananchi. Ningetaka kusema huyu msichana kitu anataka either a trend, apate followers maybe na ile viewers, kama venye tu amesema she knew when she was coming out of her home ama her house, ametoka kama ana nguo ya ndani, amevalia nguo fupi, kifua iko nje. What was her intention? Si ati ilikuwa na pia hata si ati ilikuwa anaenda ati wakasome Bible ama wakasome verse hapo, wasome ka verse kamoja waelewane na ama waombe, because her intentions they are very clear. Haikuwa na ile kitu yenye anataka kufanya, na pia yeye haikuwa bado ameonyeshana kwa maneno yake ya mdomo kitu anataka. So hapo unapata hawaangalii the both sides, and yet the boy hapa ni yeye anasuffer. Kama kawaida tu tunaonanga boy child ananga mtetezi, of which kama huyu boy, the only problems tumesema ni kupost the video.
Yeah.
If anafaa kuwa penalized, apewe hiyo penalty ya kadi do atalipa, alipe na aweze kurudi kazini, ingekuwa bado ni haki kwa huyu mwanadada, kwa sababu pia yeye si ati alikuwa na umungu mwingi sana akikuja kwa hiyo video. Pia yeye alikuwa anataka vitu zingine.
Kabisa.
Mbona kwanza akubali kushikwa kwenye kifua, usitoe nje, sijui pia yeye alikuwa anataka pia.
Lakini inasemekana alipewa ile powder. Ukisikia ile alisema alipewa ile powder ambayo ilimfanya sasa hakuwa anajielewa.
As I was saying, alitoka kama ana nguo ya ndani, amevalia nguo fupi, kifua iko nje. What was the intention?
What was her intention? Si alikuwa anajua nini anaendea kwa huyo mwanaume.
Mhm.
Eh.
Tena it's the first time. How can you just wear like someone who is not using her head well? Up upstairs means like she's empty. All she's thinking about is money and enjoying and doing some hizo Mhm.
To be taken to US.
But again unaona ya unajua tena we say ladies have that power for anakuwa wanadada wanaweza kufanya ufeel ile huruma, uone ni yeye amekosea, you feel that sympathy, mwanze sasa tena kukemea huyu mwanaume.
Ay, jamani ladies.
Na pia yeye haikuwa anataka kufanywa hivyo, ni venye tu it's just that Wakenya wameongea. Kama ingeongelewa basi hakungekuwa na shida.
Asante. Naona Timoth anasema zangu zangu mimi I'm watching the video for the 60th time. Ako 60th time.
Wakenya nao wana raha, wanapenda sana.
Eh, go enjoy.
But tuliona ule mwanadada ameshirikiana na Mosiria anasema anataka justice.
Mm.
Mhm.
Unadhani atapata zile justice?
Okay, mi kwangu,
Na ni kwa njia gani? Ehe.
first thing mi naona nika this girl justice yenye anataka yeye ni pesa.
Alikataa, aliambiwa atapewa 50,000 akakataa.
Okay, remember sasa nitakuambia aje.
Anajua huyu ametoka US, so like 50,000 is nothing.
Eh, sasa
Like maybe ikuwa aambiwe mention your price then tutalipwa basi.
tungekuwa tunasikia maajabu ajabu, unaona? So okay, justice sasa yeye anataka justice gani? Cause kani uchi tushaona. Eh, sasa ni justice gani ingine? Sasa achukue pesa ama arudi kwao akae chini. Eh, juu hata yeye alikuwa part of enjoy. Saa ya kiiguzo alikuwa anasikia mzuri. Eh.
Na unadhani hii story yote inaweza mfanya huyu mwanaume kushikwa maisha yake yote?
Okay.
Hey.
Eh, unajua sasa, listen, listen.
No.
Remember this is government. Haya, remember this man is working in the US. Haya, remember we are Kenyans. We love money, especially ladies. Remember this is a girl. Kitu ya kwanza, mwanamke sahii akianza kulia, hata wewe utaanza kushikwa na huruma, and she's speaking maybe a lie, but utashikwa na huruma.
Huruma.
So, na unaona anashirikiana na huyo sijui Musira ama ndo anajiita nani huyo, anashirikiana na huyo. So remember, watataka tu venye ataonekana she is innocent, she never knew what she was doing. Alijuaje kulikuwa na hiyo powder? Unaona, alipewa powder akasniff. Unaweza pewa kitu this you don't know that person well, alafu wewe utumie. Will you be able to accept? No. So I
Kwako Cynthia, unadhani justice ita prevail au vipi?
Maybe it will, ama maybe unajua tena story hapa Kenya inaendanga inakuwa high, iko juu, iko juu, tena kidogo kidogo ishaisha.
Maisha.
Maybe ataenda ahongwe na pesa na hivyo ndo atakubali hizo pesa. Again, I would love to say this is not a case that inaweza fanya ati mtu afungwe maisha. There's these people who wanakuanga actors wa the other kama wa zinaitwa pornography.
Pornography, yeah.
Si pia wao watu wanakuanga uchi. Pia huyu yake si ati imeanikwa ama ametolewa akatembea Nairobi mzima kama hana nguo. And again si ati it was a one party thing. Si watu walikuwa wameshikania both the lady and the man. Huyu mwanaume tu ni time anawastiwa hapa Kenya.
Remember hata that girl kwa hiyo video ilionekana akiguza huyo mwanaume. Eh.
Haya, sasa ni njia ipi tutatumia? Maanake mitandao ya kijamii imekuwa ni ngumu kuifanya ile controlling. Ni njia ipi tutatumia tunapomalizia? Ni njia gani mwafaka tutatumia ili kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii inatumika kwa njia iliyo sawa sawa?
One thing, okay, hatuwezi zuia grown ups kupost what they need. Hiyo ni kitu na iko, we can't.
Because actually we cannot control the grown ups.
Haya. Yeah.
Yes. Lakini kumbuka yule mwanadada alisema mtoto wake ilibidi atolewe shule. Kumaanisha watoto waliona sasa walikuwa wanamdhulumu ule mtoto kwa ajili ya mamake.
Yeah, that's why sasa ndo nataka kuleta hii kitu ya okay, kuna watoto wako underage, si ndio? Okay, amebaiwa simu na mamake na babake, hatuwezi zuia kwa sababu ana hela, si ndio? Haya, but remember ukibuyia huyo mtoto simu because he or she is an underage maybe student ama nini, make sure simu yako na yake iko hacked. Like that's why ukiona akiwatch, hata akienda kuwatch pornography, you know that my son or daughter anawatch nini? Pornography. Unaona?
Ni kweli.
But sasa sahi like most of us parents, we are leaving our children like they be, let them be. Unaona? So ujue saa mi nita scroll TikTok nione, eh, huyu ni mama ya fulani, sinaona maybe this a student, maybe huyo mtoto wake hakuwa anajua. But wanafunzi wakuje zile like ati, oh, niliona mamako uchi wake nini nini, si you know that child mind yake inakuwa more nini.
Naam.
Yeah.
Asante. Kwako bibi ya chief, ni njia gani mwafaka tutatumia kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii haitumiwi vibaya?
Me, I would say people who manage the internet who are involved. I would love to say if before, so unajua before picha ikuwe posted, kuna zile sheria and stuff.
Yeah.
Mi ningetaka ikuwe tightened in a way that any video yenye inaonyeshana uchi ama this your private parts inakuwa cancelled, isifikie watu. Ikienda like kuwa Posted inaenda through that tightened security. Kama ni picha mbaya and it's not suitable for kids, then inakuwa cancelled. Wakitaka kuona waende watafute kwengine.
Asante. Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji, tumekuwa na Hortensia Mbiu ambaye ni social media manager na vile vile Cynthia Nyambura. Na shukrani sana kwa kuungana pamoja nasi, kwa wewe ambao umetuma ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa Facebook, shukrani tena zaidi. Tupatane hapo kesho ikiwa ni siku ya Jumatano kwenye segment ya Story Yangu. Nakutakia usiku mwema, umekuwa unatazama Dira ya Mabadiliko. Mimi nafahamika kama Pius Kariuki. Kwa heri.